Lakini kuna jambo moja nimelisikia Polepole anasema kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi bado. Sasa hapa sisi tunajiuliza, Chama cha Mapinduzi kina vikao vyake unavyoweza kusema mule ndani mkajadiliana kwamba hili si sahihi kwenye kikao, sio barabarani, sio kwenye pombe, kwenye kikao cha chama. Sasa anaposema yeye bado ni mwanachama, tunasema mbona kama ni mwanachama haya, mbona hayapeleki kwenye chama huko wakajadili? Kwa sababu nasikia alikuwa balozi, balozi ana vikao vyao vya chama, ana vikao hata wakati wa mwisho wa mwaka huwa wanakuja, vikao vya chama vipo, shapitia utaratibu huo. Lakini unapozungumza ukiwa nje ya vikao vya chama, tafasiri yake sisi tunachukua kwamba wewe unazungumzia kwenye pombe.
Ni mkaidi.
Siwezi kujua ni mkaidi, lakini tunasema hiyo hotuba anaitolea walevi wanatoa kwenye barabara huko. Lakini kama ni mwanachama, kama nilivyosema, bado alete kwenye chama huko, vikao wanavijua. Ubalozi una vikao, matawi yana vikao, kata ina vikao vya chama hivyo, wilaya ina vikao, na ana nafasi kuingia kote huko mpaka mkutano mkuu wa taifa. Sasa kwa nini anazungumzia nje alafu anasema yeye ni mwanachama? Na anajua labda amekwisha toka kwenye chama, mimi siwezi kujua. Siwezi kujua.
Kufikisha changamoto zake kwa wakubwa, lakini amekuwa hapati hiyo nafasi, labda pengine jambo ambalo limemfanya yeye aibuke na kufanya hiki ambacho anakifanya sasa. Labda pengine ni kweli kwa mujibu wa maelezo yake, labda pengine hakupata nafasi ya kufikisha kile cha moyoni mwake kwa wakubwa au namna gani. Hili unalizungumziaje kwa mujibu wa wewe kusema kwamba kuna vikao, kuna nini, kuna nini?
Mimi bado niko pale pale, kuna vikao. Vikao viko mpaka vya juu vipo.
Sasa na kama amejaribu kwenda kutaka kufikisha labda changamoto yake au yake ya moyoni na akawa hajapata nafasi, wewe hapa si unaona kwamba labda pengine ameona kwamba kwa sababu amekosa nafasi ya kueleza ya moyoni mwake, labda pengine ameamua kufanya hiki ambacho anakifanya sasa,
Mimi nasema hivi, kama anafanya kama alivyofanya kuacha kazi ya serikali, basi afanye hivyo pia kutoka kwenye chama, asidanganye watu kwamba yeye ni mwanachama. Mbona kazi ameacha? Hakuna anayemdai kwamba kwa nini umeacha kazi. Na chama kwa maneno haya aache pia kama alivyoacha kazi ya serikali.
kama anaona hakuna haki
Kama naona hakuna haki, usishutumu kitu ambacho unaona hakiko pamoja na wewe, unatoka kama alivyotoka kwenye kazi, ni sawa, haki yake. Kuliko kupaka matope tu kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Anajua utaratibu wa Chama cha Mapinduzi na vikao vyake atajua. Sasa kwa nini anazungumzia barabarani?
na hajafuata utaratibu.
Hajafuata utaratibu.
Sawa. Kwa hivyo unataka kuconclude kwamba Polepole anachodai kwamba kilichofanyika kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha mgombea urais hakikuwa sawa, wewe unapingana naye kwa 100% na unadai kwamba utaratibu wote ulifuatwa na hakuna katiba iliyovunjwa pale, iwe ya Chama cha Mapinduzi.
Katiba ya Jamhuri ya Tanzania sitaki kuingia huko. Mimi nazungumzia Chama cha Mapinduzi. Hakuna kilichovunjwa kwenye katiba. Ukisoma ile kazi ya mkutano mkuu wa taifa na maamuzi yake na maelekezo ya kikao kile, hakuna iliyoharibika pale, hakuna iliyokosewa hata kidogo. Mwandishi wa habari, mimi kwangu nasema hizo ni hadithi. Mchakato wa kupata jina la mgombea upo, inaanzia huko sekretarieti, sijui wapi, sijui wapi, kamati ya maadili, sijui wapi, kamati kuu. Ni mchakato huo kupata ugombea. Hayo yote yamefanyika. Sasa alitaka aondoke kwenda wapi?
Tumefanya yote. Kwanza tulifanya hata ya makamu mwenyekiti tulifanya akiwa mle mle ndani, mchakato umefanyika yumo mle ndani, kwa sababu ni vikao. Mkutano mkuu unaletewa kutoa maamuzi. Vikao vya mchujo vya kufanya nini sio kazi ya mkutano mkuu. Mchakato upo. Wapi unaanzia, anajua hata yeye wapi unaanzia mpaka kuleta kwenye mkutano mkuu, anajua.
Okay.
Hayo ni maneno ya watu. Sasa maneno ya watu hatuwezi kuyaacha wasiseme, wacha waseme.
No.
Sisi tunajua mchakato umefanyika.
No, okay.
Mkutano mkuu umefuata utaratibu.
Kwa hivyo mambo yote ambayo yamefanyika pale na haya ambayo Polepole anakuwa anayazungumza kwamba kumekuwa na uvunjifu wa katiba na namna gani ni tuseme ni ubatili wa Polepole mwenyewe.
Hiyo ni ya kwake, kwa sababu kwanza nadhani sio mwanachama kwa kufuatana na tabia anayoifanya. Kuzungumza mambo ya chama kwenye barabara na kwenye eneo ambalo sio vikao vya chama, hayo ni ya kwake, sitaki kumwingilia yeye, wacha aendelee na ya kwake. Chama cha Mapinduzi bado kina msimamo wake, na msimamo wa Chama cha Mapinduzi kwenye katiba, si pengine popote. Kila hatua ina utaratibu wake. Kwa hiyo hayo mengine mimi nasema hiyo, naamini kwa lugha hiyo na tabia hiyo ameshatoka kwenye chama, ingawaje hajasema. Anajua kwamba mambo ya chama yanazungumziwa wapi, sio barabarani, kwenye vikao husika.
Sasa kama amekuwa akijaribu labda kupenyeza jambo lake kwenye vikao husika na hakupata hiyo nafasi, hapa inakuwaje?
Sisi hatuwezi kusema amejaribu wapi, mimi siwezi kusikia. Ndio maana nimesema yale anayozungumza ni ya serikali, lakini akichanganya na chama sisi hatujamuona huko.
Okay.
Hatujamuona huko. Na mambo ya kutafuta wagombea ni ya chama, kila chama kina ya kwake. Chadema ina ya kwake, NCCR ina ya kwake.
Yeah.
Mimi siwezi kwenda kuzungumzia utaratibu wa kupata wagombea wa chama nini sijui Chauma.
Chauma.
Mimi siwezi kwenda kuzungumza, ni kazi yao wenyewe, wanajua wanawapataje. Sasa yeye, mimi siwezi kujua kama ni mwanachama kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Siwezi kujua sasa zaidi ya hapo. Wala anajua, si amekuwa kiongozi. Anajua.
Kwa hiyo tuseme kwamba kwa jinsi ambavyo mambo yamefikia hapa ni kwamba labda pengine Polepole amejiondoa pasipo labda chama chake kujua kwamba yeye sasa labda ameamua kujiondoa kwenye chama kimya kimya na kutokutangaza au bado ni mwanachama kwa sababu bado hajatangaza kwamba ni mwanachama, au kuna utaratibu gani labda pengine mnaweza mkamuondoa kwenye chama au namna gani kwa hayo ambayo yanaendelea?
Ukisoma katiba, mwandishi wa habari, ukisoma katiba kuna utaratibu wa kuomba wanachama upo, anaujua, na kuna utaratibu wa kuondoka kwa wanachama, kuna kuondolewa, kuna kujiondoa. Kwa hiyo mimi nazungumza tu kwamba anajua.
Okay. Sasa kwa
Mimi siwezi kwenda kuzungumzia Chadema wala Chaula sijui wala nani wala kwamba wanafanyaje kupata hiyo kitu. Kwanza unatokea wapi? Sijasikia hata tunapofanya uchaguzi wetu tunatafuta mgombea hata wabunge, sijasikia Chadema natuambia mmekosea. Na wala sijasikia sisi tunasema Chadema imekosea au Chaula sijui nini Kafu.
Chauma.
Sijasikia. Sasa wewe unaingiliaje dini hii jambo la watu wengine? Kwa sababu ukisoma katiba ya wanachama na jinsi wanavyoondoka, wanavyoweza kujiondoa, wanavyoweza kuondolewa, vyote vimo. Haya anayoyafanya yanamuondoa.
Okay.
Yanamuondoa. Ukisoma katiba wewe utaona yanamuondoa mwenyewe, ingawaje hajasema, lakini yale anayofanya mimi yanamuondoa mwenyewe.
Yanamuondoa. Ni kwa nini Humphrey Polepole ametangaza kujiuzulu nafasi ya serikali lakini bado hajatangaza kujiondoa kwenye chama? Ni nini hasa ambacho labda pengine kimemfanya atangaze kujiondoa kwenye nafasi ya serikali lakini pia asitangaze kujiondoa kwenye chama Wakati anadai kwamba sehemu zote huko alikokuwa na huku ndani ya chama ni kwamba taratibu, sheria na katiba havifuatwi. Kwa nini amejiondoa kule na huku bado hajatangaza kujiondoa kama anadai kwamba hakuna usawa?
Nimeshakuambia hapa, ukisoma katiba utaona sio lazima wakuondoe, unaweza ukajiondoa mwenyewe. Kwa mfano, usipolipa katiba, usipolipa ada ya chama umejiondoa mwenyewe. Usipofuata maamuzi ya chama mwenyewe unajiondoa. Sio lazima wakuondoe.
Okay.
Unajiondoa mwenyewe. Hukulipa ada miezi sijui mingapi, umejiondoa mwenyewe, sio mwanachama. Haya, usipofuata utaratibu wa chama umejiondoa wewe mwenyewe. Chama inasema inakaa kwa mwaka sijui mara ngapi, inakuelekeza hutaki, umejiondoa.
Lakini kwa hivyo tuseme kwamba hata kama hajatangaza kuwa amejiondoa, tuseme ni kwamba amejiondoa mwenyewe tu automatically.
Mwenyewe tu unajiondoa, sababu mambo yote ya chama unazungumza ndani ya chama, sio barabarani.
Okay.
Na hii nalizungumza kwa kurudia, mambo ya chama unazungumzia ndani ya kikao cha chama. Kama huruhusiwi kuingia, lakini ninaamini kwa Chama cha Mapinduzi hakuna sehemu utazuiwa, kwa sababu chama kinaanza kwenye ubalozi, ile nyumba kumi zile.
Ndio.
Hapo nako haupo. Kama una kitu cha kusema ili chama kisikie, wewe hapo unashindwa kusema. Hapo ukishindwa na kwenda kwenye tawi. Kuna vikao, kuna mkutano mkuu wa wanachama wote, kuna mkutano wa viongozi. Yaani utapata tu wapi pa kusemea.